Kabisa kama ilivyo kawaida, hili dimba tuko sawasawa na tunakupa tu kionjo hapa. Kamata kwako Jumayo, anaichukua kwa uzuri, anaipeleka kwake kule Hans Rafael, anarejesha kwangu. Kamanda Jeffrey yuko vizuri kweli kweli pale akilisubiria dimba kweli kweli, peleka kwake kule Ashirafu Jeyara, Ashirafu Jeyara anaipeleka kwake kule George Magunga. Rich Kiza anaichungulia huku, naipokea mimi Paul Mkai mkalo wa dimba, naipeleka kwa ustazi. Karibu sana ustazi.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi,
Naam.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
ambaye yeye ndo anatupa fursa na pumzi. Leo hii tunapata fursa na ukubwa wa kuizungumzia timu yetu ya taifa.
Ndio. Ndio.
Lakini yote kwa yote mimi niwaambie kitu kimoja. Jambo la msingi ni mashabiki kujazana uwanjani, na kwa sababu jambo wamekabidhiwa wapenda mpira, wazungumzaji wa mpira muda wote, ma-influencer ambao tupo pale timu ya taifa.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi naamini na naiomba wizara inahusika na michezo kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kuna uwezekano wafunge TV uwanja mdogo.
Ndio.
Naam.
Kama kuna uwezekano wafunge TV uwanja mdogo.
Uwanja mdogo
Yaani sisi tukilivalia njuga jambo, yani sisi tukiliingia jambo, bwana, dunia nzima inajua kwamba sisi tumeamua kufanya kitu gani.
Ndio. Ndio.
kabisa.
Yaani sisi kwa kutuangalia unaweza kutuona ni watu wa kawaida, lakini tuna ushawishi mkubwa sana katika Tanzania hii.
Naam.
Naiomba tena Wizara ya Michezo, naiomba, namuomba Wallace Karia kupitia TFF wafunge TV uwanja mdogo.
Ndio. Ndio.
Watu leo watafurika vibaya mno, vibaya mno.
Watu wawe wa kutosha nje pia watu waangalie.
Na wale ambao wameoa kama alivyosema mdogo wangu Official Mume, ni mwanangu sana.
Ndio.
Yeye kama anathubutu kuchukua familia nzima kwenda uwanjani, wewe nani ushindwe?
Ndio.
Umeona Official Mume mtu kama yule maarufu kabisa ambaye anachukua familia nzima kwenda kule.
Kabisa kabisa.
Lakini mimi niseme kitu kimoja, yote kwa yote, kila mtu kwa imani yake leo hii
Ndio.
Kabisa.
aiombee timu ya taifa ipate ushindi. Na mimi hapa nipo rasmi kwa ajili ya kuomba dua maalum.
Ndio. Kabisa, karibu sana kwa ajili ya dua maalum.
Nitasoma kisomo kimoja hivi kwa dakika sekunde kadhaa hivi.
Karibu sana.
Nyinyi kazi yenu moyoni ni kuiombea timu ya taifa ushindi na kuombea
Ndio.
Kabisa.
wachezaji wao imara.
Na
Amin.
Sawa.
wasikilizaji wetu pia.
Wote.
Ndio.
Naam.
Na kwa kusisitiza hilo niwaambie wasikilizaji wanaonisikiliza.
Naam.
Ndio.
Dua ambayo leo naenda kuiomba ni dua adhimu sana kwa Waislamu ambao wanapenda sana kuiomba. Ni dua maarufu sana.
Naam.
Ndio.
Kila mwananchi anaipenda Tanzania na anaipenda mpira wa miguu aingie katika akaunti za Media Crowns, au sio?
Ndio.
Aingie mule ndani, a comment neno, aandike tu Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Basi andike tu hilo neno.
Ndio.
Wapatikane walau watu wasiopungua 3000 mpaka 5000. Naamini kwa jana ulivyonipa tu taarifa, nimeswali sunna tulistikhara kwa ajili ya kumuomba Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio. Amin.
Naam.
Umeelewa vizuri, nimeswali na asubuhi leo nikapiga sura tusini.
Ndio. Ndio.
Sura ambayo Waislamu ni kubwa mno, ambayo imezungumzwa kwa ukubwa mno.
Ndio.
Baada ya hapo nikamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie sisi. Basi tumekosa kabisa, si chini ya goli 2.
Oh.
Oh, safi sana hiyo.
Safi kabisa hiyo.
Ndio.
Katika maono nimeona kabisa ndugu yangu anarudi tena kwa mara nyingine.
Oh.
Clement.
Safi sana.
Umeona Clement
Ndio.
Mzizi.
Mzize.
anarudi tena. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunasema tumeona kwenye maono, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua alichokipanga. Anaweza akakosa yeye, lakini goli 2 nimeziona wakafunga wengine, lakini katika maono nimemwona ndugu yangu anarudi tena upya.
Asante. Allahu Akbar.
Sawa, Al-Fatiha.
Naam.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naomba hichi kisomo moyoni kila Mtanzania aizungumzie mazuri Taifa Stars ili twende tukashinde.
Ndio.
Naam.
Allahu la ilaha illa huwa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yu'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma adina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina kfina ya rabbi sharra ma qadaita wa qina kfina ya rabbi sharra ma qadaita wa qina kfina ya rabbi sharra ma qadaita fa innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita astaghfiruka wa atubu ilaik astaghfiruka wa atubu ilaik astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Allahumma sarfana su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka laman tashau qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'mal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya Rabbi, tunakuomba kwa ukubwa wako, kwa kudura zako. Sisi waja wako ni dhaifu, sisi waja wako ni wadhalili. Tunakuomba ya Rabbil alamin, kama uliweza kuyumba mbingu ambayo haina nguzo na umeweza kuyumba ardhi inayoshikiliwa na maji, tunakuomba Rabbil alamin ukubwa huo Tambua, tunaomba Taifa Stars leo iende ikashinde. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, kabisa kabisa kabisa, kwa uzuri kabisa kabisa. Taifa Stars oye!
Oye!
Taifa Stars oye!
Oye!
Ushindi upo haupo?
Upo!
Morocco anakufa hawafi?
Wanakufa mapema tu.
Lazima.
Na hii niseme kabisa, tumepata dua.
Ndio.
Umafia pia lazima uwepo.
Bwana Ustazi wa Taifa, kwa dakika moja useme
Naam.
Naam, naam.
neno la mwisho, lakini kusema ule ukweli tunakushukuru sana
Naam.
Naam.
na tutaendelea kukuhitaji zaidi.
Naam.
Sisi mara nyingi tunapoanza show yetu tunaamini kwenye dua.
Naam.
Mungu akituongoza masaa matatu hapa tunamaliza na tunaanza salama, lakini vile vile dua hii inakwenda kutusaidia na leo tunakwenda kushinda.
Mashallah, mashallah. Naam. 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 Naamini hivyo inshallah.
Naam.
Mimi kitu cha kuzungumza ni kwamba Watanzania wote waje waangalie vijana wetu wanapopambana. Mwenyezi Mungu ameweka aya maalum. Unapotaka kulifanya jambo lazima upambane. Sawa?
Ndio.
Allah anasema majtahada wajada. Kila mwenye kujitahidi atapata. Kwa hiyo ninavyowaona wachezaji wanavyojitahidi ndani ya uwanja, ndani ya pichi, wanachokionyesha, mimi naamini kabisa kwa jitihada zao, kwa jasho lao, haliwezi likaenda bure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Allah ataleta rehema inshallah.
Amin.
Amin.
Bwana tunakushukuru sana.
Amina inshallah. Amin.
Naam,
Asante sana.
Asante.
naam, hakika kabisa msikilizaji, tuko vizuri kweli kweli na ujumbe wako uko sawa sawa, na kama ilivyo kawaida hapa ni mguu pande tunawakanyaga na twenzetu zaidi
Mguu sawa kwa mpigo zaidi, inaleta raha zaidi.
Kukosa taarifa bora za kimichezo kunaweza kukusababisha unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Bila ya kufanya warm up ni ngumu kutoboa. Yes. Ni muda wa kufanya warm up kwenye Crown Sports. Kukosa taarifa bora za michezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Hii ni warm up.
Dakika ni 12. Asante kwa kufanya uchaguzi murwa kabisa kwenye bonge la radio asubuhi ya leo. Bonge la show iko kwa hewa, mambo ni mazuri zaidi. Juma _ayo Instagram pale, sema na mimi zaidi. Fan page ya Facebook pia nitakuwa naona message yako pale, pamoja na X. Kamanda Jeff Lea mwandike kupitia Instagram pale, Jeff_Lea pamoja na ukurasa wake wa X, bila kumsahau Ashraf JR Instagram yake pale, inakuwa tena tamu vizuri zaidi. George Magunga TZ Instagram, Hans Rafael 19 X pale na Hans Rafael 14 kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, na mambo yanakuwa tena matamu zaidi. Isa Anafi nimemuona hapa akisema Stars 2-1 dhidi ya Morocco, wakati Busongo Kaseka akisema ushindi muhimu kwa Stars leo. Bruki Tiger happy birthday brother akisema leo ni birthday yake, anapata raha kweli kweli. Gwigwano Nteru asante sana, anasema Jumaa mtu wa maana kabisa, asante ukiwa Kigoma pale. Mr Derek Elvis inakuwa tena tamu vizuri. Mapesa JR yuko na sisi hapo kwenye bonge la radio. Rafa Saleh, Taifa Stars ushindi zaidi. Nelson Nestori wa Yomba Plus, Taifa Stars hii tunaibeba, lakini nimemuona hapa nani Kimrad 10 pale, bila kumsahau Mudi Mpanyu yuko na sisi kwenye bonge la radio. Safe Kagengele pale ameshaingia na yeye, wakati Alifa Shauri Tanga Tanzania hiyo yuko na sisi. Athmani Shekidadua anasema Taifa Stars taifa langu leo ushindi ni muhimu zaidi. Mudi Mpanyu asante kwa kuwa na sisi, wakati Mark Miayo wa Goba Dar es Salaam yuko na sisi. Nimemuona Shen Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Stars, na hakika leo naiona ushindi wa uhakika wa mwisho mwisho hapa. Namuona Dani Mwakalebela anasema Stars 2 Morocco 0.
kabisa. Stars 2 Morocco 0. Hilo ni jambo ambalo tunalisubiri kwa hamu kweli kweli. Je, litatimia? Tukija hapa tunautazama huu mchezo kiufundi pamoja na maombi ambayo tumeomba. Hakika kabisa ni swadakta wa swadakta, ni kweli kweli kweli, na tumai uko sawa sawa, na kama uko vyema kabisa ukijiandaa kwenda kuitazama timu yako ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kumbuka tu kwamba Taifa Stars leo ipo dimbani dhidi ya Morocco, mchezo ambao tunautaka kweli kweli. Dhamira kubwa kabisa ni nusu fainali. Hili linawezekana ama haliwezekani? Kama linawezekana, tunapaswa kuingiaje? Na kama haiwezekani, kwa nini haiwezekani? Kuna nini ambacho kinaweza kusababisha leo huu mtihani mbele ya Morocco tusivuke? Na ambaye anatufungulia dimba asubuhi ya leo ni Kamanda Jeffrey. Kamanda Jeffrey, huko sawa sawa?
Niko imara kabisa.
Okay, Sawa sawa kabisa, kama uko imara. Kamanda, swali langu tu la moja kwa moja kwako.
Naam. Yeah.
Leo tunavuka ama hatuvuki? Na kama tunavuka tunapaswa kufanya nini? Na kama hatuvuki tunapaswa kufanya nini? Huku pia kamanda, ukinirejesha kidogo katika mchezo uliopigwa kati ya Kenya na Morocco, takwimu zake zipoje? Karibu.
Ni mechi ngumu Mkai, na tunazungumza mpira hapa, kwa hivyo hata ikitokea labda maoni yangu ya watu wameshindwa kuyaelewa, wajitahidi tu kuyavumilia kwa sababu ndio mchezo ulivyo.
Naam, naam. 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 Naam.
Hii ni mechi ngumu. Na wenyeji wetu unaweza usiwe na faida kubwa sana kama wachezaji hawatojituma uwanjani.
Naam.
Lazima waelewe kwamba wanatakiwa wajitume, na wajitume kwa namna gani? Wenzetu majirani zetu Kenya wametupa template ya mechi yao ilivyokuwa, walivyocheza na Morocco haikuwa rahisi.
Ndio. Ndio.
Na cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kila mchezaji lazima ajue kwamba kazi ambayo imefanyika kwenye hatua ya makundi imekwisha malizika. Hapa ni kazi mpya kabisa ambayo haina uhusiano wowote na kilichotokea kwenye hatua ya makundi.
Naam.
Matokeo yale yameshasahaulika na kinachotakiwa kufanyika hapa ni kitu cha tofauti kabisa.
Naam.
Morocco kwenye michuano hii wao ndio timu ambayo imefunga idadi kubwa ya magoli.
Oh.
That means kwamba wastani wao wa kufunga na kutengeneza nafasi ni mkubwa. Wana forward wao ambaye ana magoli matatu, yeye pamoja na Allan Okello. Nadhani kwa mujibu wa kanuni yeye anahesabika kuwa top scorer kwa sababu hana goli la penalty hata moja. Na wana mtu mmoja anaitwa Hosni Rimat ambaye anaongoza kwenye assist.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri kwa upande wetu, ni inategemea wewe mtazamo wako uko wapi. Hawa ni wachezaji wawili ambao wanacheza klabu moja ya RS Berkane.
Wote watatu pale mbele.
Yes, yani ile front three ile ni inatoka Berkane. Na Berkane sio klabu mpya kwetu hapa Tanzania, ni klabu ambayo inajulikana.
Yeah.
Kuna national team members walioko kwenye timu ya taifa wanaelewa nini maana ya kucheza na Berkane kwenye mazingira tofauti. Yuko pale Yusuf Kagoma, yuko pale Hussein Zimbwe na Shomari Kapombe.
Naam.
Hawa ni watu ambao walishiriki kikamilifu dakika 90 za ugenini kule, na with the exception of Kagoma ambaye alionyeshwa kadi nyekundu kwenye dakika 59 ya mchezo wa pili, Zimbwe pamoja na Kapombe wanauelewa vizuri mziki wa maforward wa RS Berkane ambao ndio hawa maforward wa Morocco.
Hapo ulikuwa unamzungumzia Joseph Mary ya Rihai pamoja na Ramrawi.
Joseph Mary na Lamlawi ambaye Lamlawi ndio yule alifunga bao la pili kwenye mechi ya ugenini kule ya fainali ya kombe la shirikisho. Hawa ndio wachezaji hatari kwenye ile front 3 ya Morocco ambao kwa vyovyote ile watatumika leo, labda wawe wamepata majeraha ama labda awepo mmoja ambaye anaumwa na vitu kama hivyo, lakini kama kila kitu kinabakia kama kilivyo, ndio tunakwenda kukutana nao.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanywa na walinzi pamoja na viungo. Kazi kubwa sana ya ukabaji lazima ifanyike leo. Nani anaitwa Ibrahim Bacca, Dickson Job, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe, Shomari Kapombe, lazima wajue kwamba ule ukuta atakaotengeneza lazima uwe ukuta, uwe fortress impenetrable, yani ukuta ambao haupitiki.
Ndio.
Na zaidi kwa walinzi wa pembeni hawa leo, lazima wahakikishe kwamba wanafanya kazi tofauti na ambavyo wamezoea.
Okay.
Ukienda kwenye klabu ya Simba, mabeki wa pembeni Zimbwe akiwemo wakati anacheza Simba, maelekezo yao yalikuwa kwamba wao watasaidiwa kwenye ulinzi na viungo wawili wale. Wao wanatakiwa wasaidie sana kushambulia. Mara nyingi hiyo inatokea pale ambapo mnacheza mechi ambayo mnajua kabisa kwamba huyu mtu tunaweza kutengeneza nafasi na kumshambulia na kufunga. Lakini mechi ambayo unaanza kwa kumheshimu mpinzani wako, hata wale walinzi ambao labda wanasaidia kwenye ushambuliaji lazima walimit jinsi wanavyoshambulia na waongeze juhudi kwenye eneo la ulinzi, yani wawe true defenders.
Yeah. Okay. Yeah.
Na hili ni eneo ambalo kuna wakati linaweza likawa eneo la udhaifu kwenye timu yetu. Mafullback wetu kwa siku za hivi karibuni aina yao ya uchezaji imebeza sana kushambulia kuliko kulinda, wote wawili Kapombe pamoja na Zimbwe.
Yeah.
Kwa hiyo leo Lazima juhudi kubwa sana zifanyike kwenye kulinda tight marking, kupunguza space, kwa sababu mpira unavyochezwa, kanuni kubwa ya kucheza na timu ambayo umeiheshimu ni kuwa deny time na space.
Okay.
Wachezaji wa Morocco wasipate muda kwenye mpira, lakini pia wasiwe na space kubwa ya kuoperate mbele yao. Hiyo itakuwa tumewin half the battle. Lakini hii sio mechi ya makundi Mkai, ni mechi ambayo unatakiwa umtoe mpinzani wako.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tushambulie, lakini sio kama headless chicken, yani kama kuku aliyekatwa kichwa kwamba hana direction. Hiyo itakuwa disaster. Tutachukua goli 5 hapa, tutaondoka na machozi. Tunashambulia kwa mahesabu, lakini lazima awe mashambulizi ya uhakika, kwa maana kwamba unatengeneza zile moments of brilliance. Na kwa bahati mbaya najua Kenya ni wapinzani wetu, watani wetu wa jadi, lakini hatuwezi kukwepa ku revise paper ambayo wao walifanya.
Yeah.
Umeelewa? Yaani lazima tuangalie wao walishindaje.
Naam. Na tupeleke hapo hapo kwa Kenya ili yes, yeah.
Ukiangalia game ya Kenya ile, kwa mfano eneo la kushambulia ama jinsi ambavyo goli lao lilipatikana, ukimwangalia Ryan Ogam Hans ni mshambuliaji ambaye hana mambo mengi kabisa kabisa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ni marksman. Kama ukiangalia hata goli lake alilowafunga Zambia lile, alireceive na akashoot. Yani kitendo kwa haraka pale pale. Yani hakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo mshambuliaji wetu kiongozi leo ambaye ni Clement Mzize, mimi nashauri yule analyst Gabriel Johnson, anaitwa Gabi Johnson, akae na Mzize amuonyeshe video za goli la Ryan Ogam.
Gabi, ya.
Mimi naamini Mzize anaweza kufanya vile na zaidi, kwa sababu Mzize ni bora kuliko Ryan Ogam.
Okay. Okay.
With all due respect kwa Ryan Ogam. Kwa hivyo ukiangalia goli lile lilivyofungwa, Ryan Ogam alireceive mpira ndani ya sekunde 2, vile vile tu kama alivyofunga Zambia. Alireceive, akasogea, akashoot. Ni kitu ambacho Mzize anaweza kukifanya. Lakini lazima pia tujue kwamba leo hatuwezi kuwa na ile luxury ya kutengeneza nafasi nyingi. Nafasi hazitokuwa nyingi. Huo ndio ukweli. Yaani ukiwa unazungumza na wachezaji wako wakati unajiandaa na mechi, ukimsikiliza kwa mfano Jose Mourinho jinsi ambavyo wachezaji wake huwa wanamzungumzia, mara nyingi huwa ana paint picha halisi ya mechi itakavyokuwa.
Yeah. No.
Kwa hiyo lazima tuwaambie wachezaji wetu ukweli kwamba leo unless muujiza utokee, lakini kikawaida hatutokuwa na nafasi nyingi za kufunga kwenye hii mechi.
No.
Kwa hiyo kila hiyo nafasi itakayopatikana ama nusu nafasi itumike kwa ukamilifu, kwa sababu inaweza ikawa ndio hiyo hiyo.
Yes. Ndio. Kamanda, nitarudi kwako tena. Umetupa maelezo mazuri ambayo yamenyooka na yamekaa vizuri kweli kweli. Hansi, upi udhaifu wa Morocco katika michezo ambayo wamecheza mpaka hii hatua ambayo wamefika?
Yeah.
Tuanzie hapo kwanza, alafu tuangalie pia ubora wa Morocco uko wapi. Karibu.
Udhaifu wa Morocco zaidi uko pembeni.
Okay.
Uko pembeni, lakini ni wadhaifu zaidi kudefend mipira ya juu, kwa maana zile crosses.
Okay.
Kwa sababu hata ukitazama kwa mfano mechi ambayo walishinda dhidi ya Congo, goli lenyewe lilitokana na mpira ambao ulipigwa cross, poor marking, mfungaji akaenda kufunga pale pale back post, kamba imeingia. Goalkeeper wao ilibidi afanye saves kama mbili. Kuna moja ilipigwa nadhani ni Kitambala alihold, baada ya kutani akaachia, ilibidi keeper dive kweli kweli, full stretch kuweza kuokoa. And then kuna moja ile ilienda kugonga mwamba, pia ilikuwa ni cross. So kuna namna mipira ya hewani inawasumbua sana, na ni kwa sababu ukitazama wale mafullback wao wawili, Mohamed yule right fullback na Berimari yule left fullback, hawa wote wanacheza Raja Casablanca, muda wote wanaenjoy kupandisha mashambulizi.
Okay.
Kwa hiyo kama una mafullback ambao wanapanda muda wote, kuna mianya inakuwa inapatikana pembeni. Ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza kuitumia kuweza kupata mabao. Hii game naweza nikawahakikishia Watanzania kwamba benchi letu la ufundi limefanya tactical analysis kweli kweli.
Okay.
Kuanzia siku ya Jumanne ilikuwa ni tactical analysis. Watu wamekaa muda mrefu wanawastadi Morocco. Kwa hiyo ina uhakika 100% benchi la ufundi linajua weakness.
Na huko kukaa muda mrefu una imani nao kwa 100%?
Binafsi mimi naamini katika analyst wetu Gabi Johnson aliyekuwa na, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye Tunasema ni kijana wa kidijitali.
Okay. Yeah, wa kisasa.
Umeona? Wa kisasa. Kwa tunavyozungumza modern football anaijua vizuri.
Yeah. Yeah.
Of course kazi imefanyika. You see, ndio maana umekuwa unaona timu yetu ina perform, nadhani tumeconcede goli moja tu kwenye haya mashindano kwenye mechi 4. Lakini mechi tatu zote tumescore magoli. Mechi ambayo tulipata suluhu hatukuruhusu na hatukufunga. Lakini tukumbuke tulitengeneza nafasi ujue kwenye ile mechi. Hatukuwa clinical enough. Kwa hiyo kwenye maboksi yote mawili tumeonekana kuwa tunafanya kazi vizuri. Ni mechi ngumu kama alivyozungumza Jeff.
Yeah.
Wote tunataka Watanzania tushinde, lakini ni mechi ngumu. Lazima tusisitize hilo jambo. Dakika 15 za leo ni muhimu sana.
Za kwanza.
Za kwanza ni muhimu sana kwa sababu Waarabu wana tekniki moja.
Yeah.
Mna home advantage, kuna mashabiki 40,000 wanawashangilia. Tutakachokifanya ni kutaka kuua ile atmosphere yote watu 40,000 wakae kimya.
Yeah.
Tunafanya nini? Ni kuwatandika bao ndani ya dakika 15 za kwanza. Tukiwachapa bao ndani ya dakika 15 itakuwa kama tunacheza neutral ground, kwa sababu uwanja wote utakuwa kimya. Kwa dakika 15 ni za kwanza. Hata Kenya walivyohitaji kufanikiwa kupata matokeo walijitahidi ndani ya dakika 15 za kwanza, wakahakikisha Morocco hawapati bao. Kwa dakika 15 mwalimu lazima azungumze na vijana, lazima tuhakikishe tumejilinda kwelikweli. Kama hatupati bao sisi ndani ya hizo dakika, basi lazima tuhakikishe haturuhusu bao, kwa sababu dakika 15 zinawaruhusu wachezaji kugeni ile momentum, kuzoea mchezo. You see, kwa hiyo ni dakika ambazo unatakiwa kuzilinda zaidi. Wenzangu wamezungumzia front 3 ya Morocco, Ramlui, Mehili na Rihai.
Yeah.
Hao wote tuliwaona wakicheza na Simba kwenye michuano ya Confederation, jinsi ambavyo waliwasumbua. Lakini wote wanatoka Berkane, means wana partnership, wanaelewana vizuri.
Yeah, pattern zao ziko vizuri.
Nenda katazame defense yao ile tunasema back four. Kati ya wale wanne, watatu wanatoka Raja Casablanca. Mohamed kwa maana ya fullback wa kulia, ukimtaja Berimali na Aras, hawa wote wanacheza Raja Casablanca. Means kuna partnership nyingine kwenye defense yao, wanaelewana. Yaani huyu anajua kwamba mwenzangu ana madhaifu haya, natakiwa nimsaidie hivi.
Yeah.
Mwenzangu ni mzuri hivi, natakiwa nimsaidie. Kwa hiyo lazima tuangalie hayo maeneo mawili, front three yao, lakini back four yao kuna watu ambao wanaelewana, wanacheza timu moja. You see, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwafungua kwa sababu wanajuana.
Okay.
Eneo jingine leo kwenye kikosi chetu natarajia kumuona Kapombe anarudi na Zimbwe, kwa sababu hawa wote walipumzishwa kwenye mechi iliyopita. Natarajia watakuwa na fresh legs, wanatamani kukimbia muda wote, wanatamani kudefend. Kwa hiyo natarajia wanarudi pale kutengeneza combination yao na Baka na Dickson Job. Kwa hiyo back four yetu itakuwa iko solid kweli kweli. And then pale mbele sitarajii leo kwenda na 4-3-3 kama ambavyo tumekuwa tunafanya mechi nyingi. Kwa sababu ukienda na 4-3-3 unakuwa na holding mmoja ambaye unampa majukumu ya kuweza kudefend vertical na horizontal, kwa maana ulalo na wima. Ukiwatazama Morocco, moja kati ya ubora wao mkubwa sana wakati wanashambulia ni zile half space. Ni wazuri sana. Morocco wanaamini katikati ya fullback wa kulia na center back wa kulia, hapa katikati kuna mwanya.
Yeah.
Mara nyingi sana huwa wanapiga pasi kwenye haya maeneo, lakini wanaamini kwenye channel nyingine katikati ya fullback wa kushoto na center back wa kushoto, katikati hapa kuna mwanya.
Yeah.
Mara nyingi sana huwa wanapiga penetration na kurudisha kwenye mechi ya Kongo. Goli la kwanza waliofunga Morocco ilikuwa ni shambulizi. Berimali alikuwa ameshambulia yule fullback wao wa kushoto, amepanda juu, pasi ikapigwa katikati, Rihai akapiga penetration ambayo ilienda kumkuta Berimali ambaye alikuwa ameoverlap. Yule ni fullback wa kushoto, akaenda kuikuta, akapiga low cross kwenye box la Mluya, akaenda kufriki mpira, goli likatokea. Kwa mafullback wao wote muda wote ni hybrid, lakini kuna viungo wawili ambao wanasimama mbele ya defense yako ili kuweza kupiga zile penetration kwenye zile half space. So wanaamini kuna mianya. Sasa tuna defend vipi? Tunahitaji namba 6 wawili badala ya namba 6 mmoja, tunahitaji namba 6 wawili ili kuweza kuscreen yale mashimo.
Ambaye anaweza kuwa nani na nani, kwa sababu namba 6 ambaye anatumika zaidi ni Kagoma. Kwa hiyo kama wanakuwa wawili aongezewe nani?
Kwa mimi natarajia turudi kwenye 4-2-3-1 badala ya 4-3-3, kwa maana tucheze namba 6 wawili, kwa maana tuwe na Kagoma na Mudathiri Yaya basi kama namba 6 wawili, then Fei tumsukume mbele zaidi kwenye namba 10. Kwa hiyo sisi wakati tuna defend, Una uhakika kwamba half space ya kulia atadefend muda, half space ya kushoto atadefend Kagoma, kuweza kuscreen yale maeneo ili hao jamaa wasiweze kupiga zile pasi zao penetration kwenda kuwatafuta wale mafullback wao ambao wana overlap muda wote na kuweza.
Lakini hiyo timu yako muda mwingi utakuwa na kaba zaidi.
Mechi ya leo 60% Tanzania inabidi tu defend. 60%. So guys, tunacheza na timu yenye quality. Na ukiwa una defend sio kama huwezi kushambulia.
Naomba niulize kitu
Mimi naamini zaidi sisi leo hatuna midfield ya kwenda kupishana na Morocco.
No. Okay.
Mimi naamini zaidi kwenye suka punch. Kwa nini suka punch? Fast break, counter attack. Pale ambapo sisi tuna defend, tunaiba mpira, tuna runners, tuna watu wenye uwezo wa kukimbia. Sop ni runner. Ukimtazama Idinado ni runner, ukimtazama Mzize ni runner.
Lakini kama tumekuwa tuchezi counter attack, sawa, sio mara nyingi kwenye mechi zipi na zipi?
Hawa wote wana uwezo wa kukimbia. Of course, tumekuwa tunacheza counter attack. Tumekuwa tunacheza counter attack. Kwa mfano mechi ya kwanza pure counter attacking football.
No, lakini pamoja movement.
Mechi ya tatu pure counter attacking football.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.